A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum wana mizani mahali popote pale mlipo. Katika makala yetu hii tutazungumzia namna kundi la mawahabi lilivyofanya uharibifu mkubwa katika kubomoa athari muhimu za Kiislamu katika miji mitakatifu ya Maka na Madina. Mawahabi wamepiga hatua kubwa sana katika kuzivunja sehemu zilizo na athari muhimu na tukufu katika Uislamu, athari ambazo lau zingeachwa kama zilivyokuwa katika asili yake zingeendelea kuwa na taathira kubwa katika moyo wa kila Muislamu. Wamefanya hivyo ikiwa ni katika juhudi zao zisizokoma za kutaka kubadili mandhari ya sura ya kihistoria ya Uislamu ili kuhuisha mwenendo wa dini yao mpya yenye itikadi mseto kwa kiasi kwamba kila inapotangazwa itikadi hiyo mahala popote walipo Waislamu huwagawa na kupanda mbegu ya chuki, fitina na uadui baina yao. Hapa tutataja baadhi tu ya sehemu walizozivunja na kubadilisha muonekano ama kubadilisha muonekano wake ili kuwafanya Waislamu wasiweze kushuhudia yale matukufu wanayoyaamini ni wapi yalipoanzia. Mosi, wamevunja nyumba alimozaliwa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Hawashimi mjini Maka. Lau wangekuwa wao wana moyo wa Uislamu wasingevunja sehemu hiyo, na badala yake wangehifadhi muonekano wake wa asili ili daima umma ukashuhudie alipozaliwa kipenzi chao na mwanadamu aliye bora zaidi kuliko wote, mwanadamu ambaye ni rehma kwa viumbe wote walioumbwa juu ya uso wa dunia, mwanadamu ambaye kuwepo kwake kuna dhamini mabalaa na adhabu walizokuwa akiwapelekea umma nyingine Mwenyezi Mungu, lakini kwa utukufu wa mja wake huyu sisi tumesalimika na adhabu hizo. Baadhi ya mashehe hasa wale wenye mrengo wa Kiwahabi wamekuwa wakikanusha kuwa nyumba hiyo ilivunjwa na kwamba nyumba hiyo ipo, lakini kila wanapokwenda safari zao katika hija au umra wanakwenda kuizuru nyumba hiyo. Lakini ukweli ni kuwa nyumba hiyo ilivunjwa na badala yake ikajengwa maktaba ya vitabu ambapo watu wanaofanya ziara katika nyumba hiyo wanaweza kujisomea. Mtu yoyote anayefika katika nyumba hiyo, walinzi wanamuuliza nini anachotafuta, na hakuna maelezo yoyote unayoweza kupata kutoka kwa walinzi hao juu ya kuwa nyumba hiyo ndimo alimozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Msikiti uliokuwa umejengwa katika eneo la nyumba alimozaliwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ulibomolewa na maktaba ya umma ikajengwa wakati wa utawala wa Mfalme Abdul Aziz Al Saud katika mwaka 1370 Hijiria sawasawa na 1951, na juu yake kuna bango linalosomeka maktaba ya mji mtukufu wa Maka kama inavyoonekana katika picha iliyopo katika kioo chako. Mosi. Pili, wamevunja nyumba ya Bi Khadija, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija ndiye aliyekuwa wa kwanza katika watu kuamini na kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa nguvu zake zote. Bi Khadija ndiye aliyempa Mtume kazi ya biashara katika biashara zake baada ya kutambua ukweli na uaminifu wake, na yeye ndiye aliyetaka na baadaye kufanikisha ndoa iliyofungwa baina ya Bi Khadija na bwana wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi Khadija ni nani? Bi Khadija binti Khuwailid alizaliwa mjini Maka mwaka 556, miaka 15 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliitwa At-Tahira na alijulikana kwa jina hilo kabla ya Uislamu. Mara nyingi alimtembelea binamu yake Waraka bin Naufal akimfahamisha ndoto zake, hisia zake na maono yake. Mama yetu Bi Khadija alihusika sana katika kufanikisha biashara za baba yake. Hata baada ya kifo cha baba yake Aliendeleza biashara na kutoa mchango mkubwa katika ufanisi wake. Alitumia mali yake kwa maendeleo ya umma. Alitumia utajiri wake katika kuwasaidia wajane, watu wasiojiweza na wagonjwa. Alijulikana kwa wote kuwa alikuwa mama mwenye kujiheshimu nafsi yake na aliheshimika sana. Uhusiano kati ya Bi Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa muhimu sana katika kumuimarisha Mtume kinafsi na kumpa nguvu ya kutokata tamaa kutokana na uzito wa kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kufanikisha kueneza ujumbe wa tauhid na upweke wa Mwenyezi Mungu dhidi ya ibada ya masanamu yaliyokuwa akiabudiwa na Makureishi wa Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumsaidia Bi Khadija kibiashara tu, bali pia alimsaidia kuipanua na kuiendeleza biashara yake na kumletea faida kubwa zaidi, faida ambayo Bi Khadija kabla ya kumshirikisha Mtume hakuwahi kuipata hata mara moja, faida kubwa kulingana na hiyo ambayo aliyoipata. Bi Khadija pia alimsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kifedha. Harakati zote zile huhitaji uwezeshwaji katika ufanikishaji wake. Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha alichangia pakubwa katika harakati za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza umoja wa Mwenyezi Mungu katika kipindi ambacho Uislamu ulikuwa mashakani katika siku zake za awali. Ukarimu wa Bi Khadija ulisaidia sana katika kuivutia imani na moyo wa wengi. Mwanamke huyu alikuwa na uwezo mkubwa na mwenye mawazo huru, na njia aliyochagua ilibadilisha historia ya Uislamu na historia ya wakazi wa Maka waliomtambua. Wakati Bi Khadija alipokuwa na umri wa miaka 40, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa kijana mbichi mwenye umri wa miaka 25. Kila wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojihisi kukata tamaa, Bi Khadija radhiallahu anha alimpa nguvu ya kuendelea mbele. Wakati ambapo watu walikuwa hawaamini uwepo wa Mungu mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama kidete na kusisitiza kwamba Mungu ni Allah mmoja, hana mfano, hakuzaa wala hakuzaliwa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wakati watu walipombeza kwa wito wake huo na yeye kuvunjika nguvu kuona kuwa jamaa zake wa karibu ndio waliongoza kundi na kampeni ya kumpinga, Bi Khadija alisimama pamoja na Mtume na kumfariji kwa kumpa moyo wa kuendelea na kazi aliyopewa na Allah, na akimbashiria kuwa ni lazima atashinda katika kazi hiyo. Bi Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha alifariki siku tatu baada ya kifo cha ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Abu Talib bin Abdul Muttalib. Na riwaya nyingine zinasema huenda zilikuwa ni siku zaidi kidogo ya tatu, lakini lililo muhimu zaidi ni kuwa hakupishana naye kwa muda mrefu, lakini vile vile ilikuwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kifo chake, miaka mitatu kabla ya Hijra, mwaka 619 AD, na alikuwa na umri wa miaka 65 siku alipofariki. Bi Khadija aliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ndoa yake baada ya kuoana kwa kadiri ya miaka 24 na miezi 6. Alizikwa katika makaburi ya Jannatul Ma'la huko Makka, Saudi Arabia. Mtume wa Mwenyezi Mungu alimzika kwa huzuni kubwa sana mke wake huyu wa kwanza kabisa, mama wa waumini, mke mwema, mwaminifu, mtakasifu, mcha Mungu na mwenye fikra pevu. Huyu ni mama yetu Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, ni kigezo kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mahala popote utakapoona kuna watoto wema, hiyo ni dalili ya uwepo wa mama aliyekuwa mwema, mwenye tabia njema na mwenye malezi mazuri. Maana malezi ya familia yako mikononi mwa kina mama. Ukimwona mwanamume aliyefanikiwa, tambua kuwa nyuma yake kuna mwanamke mwema, na hilo ndilo lililotokezea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bi Khadija kama mwanamke wa kwanza kusilimu, nguzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msingi wa kutangazwa Uislamu katika siku nzito, ngumu na za hatari. Yeye ni mwanamke aliyehusika pakubwa katika kuenea kwa dini ya Kiislamu Hadi kufikia idadi ya Waislamu wanaokisiwa hivi sasa kufikia watu bilioni 2 hivi sasa. Bi Khadija anahusika kwa hali na mali, yeye ana hisa kubwa isiyo na mfano katika imani na matendo ya kheri kutoka kwa kila muumini kutokana na uwekezaji wake ambao baadaye umekuwa ndio msingi wa kuenea Uislamu kote duniani. Qur'ani tukufu inathibitisha uwekezaji wake kwa kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wawajadaka ailan faaghna, wawajadaka ailan faaghna. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kwamba Mwenyezi Mungu akakukuta wewe Muhammad ukiwa mwenye shida, ukiwa fakiri, maskini, lakini akakutosheleza. Sura ya 93 aya ya 8. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema maana ya maneno hayo ya Mwenyezi Mungu ni kuwa wajadaka faqira, yani wajadaka faqiran faaghnaka bimali Khadija, kwamba tafsiri yake ni kuwa Mwenyezi Mungu alikukuta wewe Muhammad ukiwa ni maskini wakati akikuletea ule ujumbe wake na kukupa habari za kuwa wewe ni mteule wake, lakini ulikuwa maskini. Faaghnaka bimali Khadija, akakuneemesha na akakufanya ujitosheleze, akakupanda kwa na pesa, lakini pesa zenyewe ni za Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Maelezo haya unaweza kuyapata vile vile katika Tafsiru Thalabi juzu ya 10 ukurasa 229, katika Tafsiri Alwajidi juzu ya 2 ukurasa wa 12 11, katika Tafsiru Sam'ani juzu ya 3 ukurasa 526, Tafsiru Albaghawi juzu ya 4 ukurasa 499, Tafsiru Nafsi juzu ya 4 ukurasa 345, Zadul Masiri ya Ibn Jauzi juzu ya 8 ukurasa 270 na Tafsiru Razi ya Fakhruddin Razi juzu ya 31 219 ukurasa. Na wengine katika wafasiri wanakubali kuwa aya hii wawajadaka ailan faaghna alikuwa anasifiwa hapo juu ya mali zake Bi Khadija alizozitoa katika kumsapoti Mtume hadi sisi tukafikiwa na Uislamu. Kutokana na utukufu wa mama wa waumini Bi Khadija, Mwenyezi Mungu mtukufu alimtuma Jibril kumpelekea ujumbe maalum kama ilivyokuja katika upokezi wa hadithi ifuatayo. Faqad ruwiya al-Imam al-Bukhari fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala ata Jibrilu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah hadhihi Khadijatun qad atat ma'aha ina'un fihi idamu au ta'amun au sharabun fa idha hiya atatka faqra'u 'alayha salama min rabbiha wa minni wabashirha bibaitin fil janna min qasabin la fakhaba fihi wala nasaba. Imepokewa kutoka kwa Imamu Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira amesema Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu Khadija amekuja na chombo chenye jibini, chakula au kinywaji. Basi akikujia msomee salamu, yani mpe salamu kutoka kwa Mola wake. Jibril anampa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maagizo aliyopewa na Mwenyezi Mungu kupeleka kwa Bi Khadija. Basi Bwana Mtume anaambiwa mpelekee salamu Bi Khadija kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia mpe salamu kutoka kwangu na mbashirie nyumba aliyojengewa peponi, kasri ambayo halitakuwa na kelele wala shida. Ambashirie nyumba ambayo Bi Khadija amejengewa peponi, nyumba ambayo ni kasri kubwa kabisa, ambayo ndani yake hakutakuwa kelele wala shida ya namna yoyote. Ukitaka kutafuta hadithi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu anamzungumza na Jibrili juu ya habari ya Bi Khadija na anamtuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka habari kwa Khadija na kupeleka salamu za Mwenyezi Mungu kwa Bi Khadija, nenda kwenye Sahihu al-Bukhari hadithi namba 3820. Katazame kwenye Sahihu al-Bukhari hadithi namba 3820. Bibi huyu anazungumza min fawqi sab'i samawati, anazungumzwa na Mwenyezi Mungu na Jibrili juu ya mbingu. Mwenyezi Mungu anamtambua na kumpelekea salamu Bi Khadija. Ikiwa wewe Na mimi pangu pakavu, kuna siku gani tunaweza tukazungumza juu ya arshi? Hii ni jambo kubwa na la kipekee ambalo bibi huyu, mama huyu mtukufu anatajwa katika utukufu ambao Mwenyezi Mungu amempa. Na katika riwaya nyingine imethibiti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumkosa Bi Khadija kamwe hakupata mke mwingine aliyefikia kiwango cha ubora na utukufu kama alivyokuwa nao utukufu huo Bi Khadija. Ruya al-Imam Ahmad fi musnadihi an ummi al-mu'minina Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, imepokewa hadithi kutoka katika Musnad Imam Ahmad katika kitabu chake, hadithi kutoka kwa mama wa waumini Bi Aisha akisema Bi Aisha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama idha dhakara Khadijata athna alaiha fa ahsana thana, kwamba anasema Bi Aisha kwamba kila Mtume alipomkumbuka au alipomtaja Bi Khadija alimtaja kwa uzuri na kumtolea sifa zilizokuwa nzuri nzuri. Faghirtu yauma, Bibi Aisha anasema nikapatwa na wivu siku moja. Faghirtu yauma, siku moja nikapata wivu. Fakultu, nikasema kumwambia Mtume, ma akthara ma tadhkuruha hamra ashidqi, kwa nini unamkumbuka sana huyu mwanamke mwekundu halafu ni shidqi, kizee kikongwe? Aisha, Bibi Aisha alikuwa ni binti mdogo wakati Bi Khadija alipokuwa ameshafariki, na ije katika tarehe kwamba Mtume hakuwa na mke mwingine katika kipindi alichokuwa mkewe ni Bi Khadija. Kwa hiyo alikuja kumuoa Bi Aisha baada ya kuwa amekufa Bi Khadija. Kwa hiyo kila wakati na katika nyakati fulani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha kumkumbuka Bi Khadija. Sasa Bibi Aisha anakuwa amepata wivu, anamwambia Mtume, kwa nini wewe kila mara unamkumbuka huyu bibi, ile hali huyu bibi alikuwa mwanamke mwekundu, alafu ni bibi mwenyewe ni kizee. Kad abdalaka Allahu azza wa jalla biha khaira minha, ilhali Mwenyezi Mungu amekubadilishia, maana ukapata mke mwingine mzuri aliye bora kuliko yeye. Bibi Aisha akidhani kwamba yeye ni bora kuliko Bi Khadija kutokana na uchanga wake, usichana wake au umri wake mdogo. Qal, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Bibi Aisha, ma abdalani Allahu azza wa jalla khaira minha, Mwenyezi Mungu hakunibadilishia mke aliye bora kuliko yeye, sijapata mke aliyekuwa bora kuliko Bi Khadija. Kad amantu bi idh kafara binnas, Bi Khadija aliniamini mimi wakati watu waliponipinga. Wasadakatni idh kadhabani nas, akanisadiki akaniamini wakati watu waliponifanya kwa mimi ni mwongo. Wawasatni bimaliha idh haramani nas, na akanisapoti kwa mali zake wakati watu walikataa kunisapoti. Warazakani Allahu azza wa jalla waladaha idh haramani aulada nas, na Mwenyezi Mungu akaniruzuku kwake watoto wakati wanawake waliponyimwa watoto. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akijibizana na mkewe Bibi Aisha kutokana na wingi wa sifa nzuri njema zisizokuwa na mfano alizokuwa Bwana Mtume akimsifu wakati anapomkumbuka Bi Khadija. Na hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Imamu Ahmad, Musnad Imamu Ahmad bin Hanbal, hadithi namba 24864, hadithi namba 24864. Lau Mawahabi wangethamini uzito wa kazi ya Bi Khadija, mchango wake uliofanikisha kusimama kwa Uislamu, wangehuisha utukufu wake kwa kuweka kumbukumbu zake ambazo kwazo waumini wangeongeza kiwango cha uthabiti wa imani zao kwa kushuhudia athari hizo na kwa kuweka muda maalum wa kutaja mema ya bibi huyu mama yetu na kuyasambaza kote duniani ili iwe ni mfano wa wanawake walio bora wanavyoweza kuwa ni msaada kwa nyumba zao, kwa mataifa yao na kwa jamii zao. Tatu, Mawahabi wameivunja nyumba ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu katika sehemu ya Masfala kule Maka. Abu Bakar radhiallahu anhu, rafiki wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamume wa kwanza kuamini katika watu wazima na aliyetoa mali zake zote katika Uislamu hadi kufilisika ili kusimamisha Uislamu kwa kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aliyemsadiki Mtume na kumpa nguvu na kuonyesha mbele za watu wote kwamba yeye hawezi kupinga lolote lile atakalosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muumini mwaminifu kabisa na rafiki wa Mtume. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ikiwa ninyi hamtomnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru pale walipomfurusha waliokufuru makafiri, naye akiwa wa pili katika wawili, walipokuwa katika pango, pale alipomwambia sahibu yake, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Mwenyezi Mungu anauthibitisha urafiki wa Abu Bakar Siddiq pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ya 40 ya sura ya 9, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa kusema idh yaqulu li sahibihi, pale Bwana Mtume alipokuwa akisema kumwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Bwana Mtume tunafahamu kwamba ukitoka pale Maka, mahali penye msikiti umeandikwa Masjid Abubakar, kuanzia pale walianza safari yeye Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakaenda kwenye pango kujificha pale ndani, kwa sababu Mtume alikuwa anakimbizwa na watu waliokuwa wanataka kumuua. Abubakar na Mtume walikuwa katika pango lile takriban siku 3, na watu waliokuwa wanawatafuta walifika katika lile pango, Mtume na Sayyidina Abubakar wakiwa ndani ya pango lenyewe. Katika hali ya hofu, Bwana Mtume akamwambia kwamba usiogope, inna Allaha ma'ana, rafiki yangu usiogope. Hakumuita mfuasi, kamuita rafiki yake. Katika aya hii zifuatazo pia Mwenyezi Mungu anataja utukufu wa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu na ikhlasi aliyokuwa nayo. Sio sisi leo mtu akitoa sadaka anataka vyombo vya habari pia viwepo ili kutangaza sifa zake kwamba fulani katoa sadaka. Akijenga madrasa dunia inataka ijulikane. Akitoa sadaka ya namna yoyote anataka watu wajue na wamsifu. Lakini Qur'ani tazama inavyomsema Abubakar, hakuwa hivyo. Sayyidina Abubakar anatajwa katika Qur'ani, fasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Mwenyezi Mungu anasema atamnusuru aliyekuwa mcha Mungu asiingie katika moto, ataepushwa na moto yule ambaye ni mcha Mungu. Hapa anakusudiwa Abubakar ambaye hutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, anatoa mali yake kwa ajili ya nafsi yake itakasike, na wala si kwa kuwa yupo yeyote aliyemfanyia hisani akatoa ili kurejesha ile hisani aliyopewa. La, anatoa kilicho chake kutaka utakasifu wa nafsi yake kwa Mola wake, ila anatoa kwa kutaka radhi za Mola wake mlezi aliye juu kabisa, naye atakuja ridhika naye. Huyo anayetajwa kwenye aya hizo ni Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ahsana ridha. Tazama katika sura ya 92 aya 17 mpaka 20. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, bwana huyu nyumba yake imevunjwa na athari zake zimevunjwa. Lau kama mawahabi wangekuwa wana ule ucha Mungu, wasingebadilisha chochote katika maisha ya Sayyidina Abu Bakar, na wangehifadhi kumbukumbu zake ili ziwe na taathira kubwa pale mahujaji na watu wengine watakapofika katika eneo ambalo bwana huyu alikuwa akiishi, wakapata taarifa zake Wakaweza kuelewa aliishi namna gani, wakaweza kuona kwa macho yao, wakakanyaga kwa miguu yao mahala mule mule ambamo Abubakar alikuwa akipita, wakapaona mahala Abubakar alipokuwa akiingia katika nyumba yake. Lakini leo yote hayo yamevunjwa katika jitihada za kutaka kukomesha na kuziondoa zile athari muhimu za Uislamu ambazo kwazo Uislamu unaweza ukazidi kuimarika kwa kila atakayeona athari zile. Inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja na sehemu ya pili katika kuelezea maeneo ya kihistoria ya Kiislamu ambayo katika miji mitakatifu ya Makka na Madina yamevunjwa, na hii ni katika njama za mabeberu wa kizungu walioingia katika kufisidi mafunzo ya Uislamu, waliojiingiza katika kujaribu kuharibu mafunzo ya Uislamu. Hivi leo tunavyozungumza, White House inao mradi wa kutengeneza silabasi zitakazopelekwa katika vyuo vikuu vya Saudi Arabia, silabasi ambazo zimetengenezwa ndani yake mtakuwa na Umarekani, na ndipo wataanza tena utaratibu wa kuchukua vijana kwenda kusoma kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wanaunda makundi yanayofanana na Mawahabi yatakapokuwa yanakwenda katika maeneo ya Waislamu kuendeleza migogoro, mivutano na kukufurishana kulikoanzishwa na makundi ya Mawahabi. Inshallah, Mwenyezi Mungu atatupa muda, atatuongoza na atatuwezesha kusikia yale tunayoambiwa. Basi kuwa tayari kusubiri sehemu ya pili ya maelezo haya ya athari muhimu za Kiislamu zilizovunjwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.